Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jiran TV, muda huu tumepokea habari za kushtua kidogo kutoka kwa aliyekuwa mtangazaji wa Times FM pamoja na Wasafi Media Dida Shaibu kuwa amefariki dunia, na habari hizo zimetangazwa na mtangazaji mwenzake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Maulidi Kitenge ambaye pia wanafanya kazi sehemu moja. Maulidi Kitenge ameposti ujumbe huu hapo, lakini pia chini yake ameandika caption hii: mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili. Kiukweli hizi habari zimewashtua watu wengi sana, hususani wale ambao walikuwa wanapenda kile ambacho anakifanya, wale ambao walikuwa wanapenda aina ya utangazaji wake, wale ambao walikuwa wanapenda ile elimu ambayo alikuwa anaitoa kupitia kazi yake ya utangazaji. Kiukweli tasnia ya habari imempoteza mtu bora sana, mtangazaji bora sana ambaye ameweza kudumu kwenye kazi yake kwa muda mrefu sana. Na of course amekuwa akitoa elimu kama ambavyo nilisema, unajua kuna ile michambo mtu anakuchamba, lengo lake la kichambo chake uweze kuelimika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mpaka sasa hivi bado hakijafahamika chanzo cha ugonjwa wake, nini ambacho kimepelekea mpaka amefariki bado hakijawekwa wazi. Hivyo kitu ambacho nachotaka kuambia hapa ni kuendelea kubaki na page zetu, YouTube channel yetu, subscribe hapo chini ili tuendelee kukuletea habari zaidi, nini ambacho kimepelekea kifo cha Dida Shaibu. Lakini pia kama ni mfuatiliaji wa kipindi cha Mashamsham, nadhani utakuwa unakubaliana na mimi kuwa siku za hivi karibuni Dida Shaibu alikuwa haonekani sana kwenye kipindi. Yani alikuwa tangazo, walikuwa wanatangaza alikuwa ni Juma Lokole, Idris Kitaa pamoja na Ankali Mambi. Yeye Dida alikuwa haonekani na wengi tulikuwa hatufahamu. Unajua mtu usipomuona sehemu yake ya kazi kuna mawili, unaweza kusema amepewa likizo, huu ni muda wake wa kupumzika na vitu kama hivyo, lakini pia labda anaumwa. Sasa sisi hili la kuumwa tulikuwa hatuna taarifa nalo mpaka leo hii ametutoka, amefariki, ndipo ambapo tumepata taarifa hizi kutoka kwa mtangazaji mwenzake huyu Maulidi Kitenge. Hii habari kiukweli imewashtua watu wengi sana, na hususani watu wa media, kwa sababu ni mtu ambaye unajua hamna kitu kibaya kama kuondokewa na mtu ambaye umekuwa ukiamka, ukifika kazini unamuona, mnapiga story, mnasalimiana, mnataniana, alafu unakuja unaambiwa amefariki. Lazima kidogo utashtuka, unaweza ukapata kama una mshtuko wa moyo, basi unaweza ukapata hata heart attack na vitu kama hivyo. Kiukweli kifo cha Diva naamini kitakuwa kimewagusa wengi. Kama wewe ambao unatazama sasa hivi kifo hiki kimekugusa, ningependa nisikie chochote hapo chini kwenye comment, tuambie nini ambacho kilikuwa kinakuvutia kutoka kwa Dida Shaibu, nini ambacho ulikuwa unakipenda sana. Kiukweli mimi naweza nikasema kitu ambacho nilikuwa nakipenda zaidi kwa Dida ni aina yake ya utangazaji, jinsi ambavyo alikuwa aki handle ile situation, unaelewa, alikuwa akihandle jinsi ya Waswahili. Unajua Waswahili wanapenda sana ile michambo, sijui unaelewa vizuri. Hivyo Dida Shaibu alikuwa anaweza kuhandle situation nzima ya kipindi chake, alikuwa anajua jinsi gani ya kuongea na mashabiki zake, jinsi gani anatoa vichambo vyake, jinsi gani ana connect vizuri na watu wake wa karibu. Kiukweli kifo chake naamini kitakuwa kimewagusa wengi. Nachokukumbusha tu ni kukaa karibu na Jiran TV ili wa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusiana na kifo hiki cha Dida Shaibu. Wengi hatujafahamu nini chanzo cha kifo chake, hivyo kaa karibu ili tuweze kufahamu sote chanzo cha kifo chake. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.